Safi mtazamaji, taarifa za hivi sasa ambazo zinazidi kutufikia katika dawati letu la habari ni taarifa ambayo kutokana na mmoja wa wanahabari kutoka katika kituo cha runinga ya K24 ameweza kupigwa risasi mbili katika mguu wake wa kushoto na maafisa wa polisi ambao walikuwa wapo kaunti ya Nakuru wakikabidhiana na vijana wa Gen Z ambao wameweza kuongoza maandamano ya kushinikiza uongozi wa serikali Kenya Kwanza uweze kutimiza walichoweza kukiahidi kwa wananchi wa Kenya. Mtazamaji, idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kukosoa hatua hii, hasa kumwomba Mheshimiwa Rais William Ruto aweze kuchukua hatua kali kwa maafisa wote wa polisi ambao wanazidi kutumia nguvu kupita kiasi kukabidhiana na waandamanaji, kwani tukio kama hili mwanahabari maarufu, mwanahabari wa nchini Kenya kupigwa risasi mbili kwa kweli ni hatua ya kushangaza, kwani wanahabari wapo na uhuru wa kupeperusha taarifa kwa wananchi wa Kenya. Na mtazamaji, kwa kweli tungependa tuweze kumtakia afueni ya haraka aweze kupata kutokana na kuumia kipindi yupo kazini, ila haki iweze kupatikana kwa mwanahabari huyu kutoka katika kituo cha runinga ya K24. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi? Tufahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section.